Madam Governor, Waziri na itifaki zote zikizingatiwa. Jina ni Isabella Makori Mbugua, MCA wa Subukia. Madam Governor, naongea polepole juu niko na mafua. Unajua ukiwa na mafua alafu uongee na sauti inaweza potea. Lakini sijui kwa nini leo wakulima hamna furaha. Mmekuja kuchukua check, lakini hata kama ni njaa mnakaa baridi sana. Mtu akijua anagojea kitu mzuri anachangamka. Hebu tupigieni Madam Governor makofi mazuri. Asante. Unajua ukiwa na watu wanakaa baridi baridi unaanza kujiuliza ama wako na mpango wa kando. Lakini najua nyinyi hamwezi kuwa na mpango wa kando. Leo ni siku kubwa sana vile mmekuja kuchukua checks zenyu. Mara nyingi tunakumbushwa umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mtakapochukua cheki zenyu na juu mmefunzwa, ni vizuri mkirudi mashinani na sacco zenyu, cooperative zenyu, mkae pamoja ili muwe kama wale watu wa Biblia walipopewa wengine 5, wengine 2, msikuwe kama ule wa moja mwenye alienda akazika chini na hakufanyisha kazi. Raha yetu ni next time tukikutana na nyinyi, hata wakati tuko mashinani, tunasikia kwamba mnaendelea vema. Kwa hivyo tunawatakia mema, na kenye najua Madam Governor, if we get it right in agriculture, kila sekta yote hiyo ingine itakuwa sawa sawa. Juu kilimo ni uti wa mgongo wa nchi yetu ya Kenya. Na Nakuru County by the way ndio inalisha sehemu kubwa ya Kenya. Kwa hivyo nyinyi mtakuwa ambassadors wetu. Wenye wanasema hakuna kazi ambayo imefanywa unless sijui ama nikuguza wataguza ama ni aje, juu nyinyi mumeona, mumeguza na nyinyi mko na ushahidi. Kwa hivyo mkirudi mashinani ni vizuri mkuwe ambassadors wazuri wa kusema kazi ambayo imefanywa. Na juu najua mko na njaa, na watu wenye wako na njaa ukiwaambia mambo mengi watakukasirikia. Lakini siwezi kosa kusema tunaelekea wakati wa uchaguzi, tunaelekea wakati wa siasa, tunaomba tudumishe amani. Hatuna Kenya ingine, tusichome Kenya yetu. Hatuna nchi ingine tunaweza potelea. Na niwabembeleze kabisa. Amani ndio itafanya watu waweze kufanya kazi. Kama hauna amani, Nakuru ingekuwa leo hakuna amani, hamngekuwa mmeketi vile mmeketi. Tuzingatie amani. Uchaguzi itakuja na ifanye nini? Na iishe. Kwa hivyo tafadhali tudumishe amani. Lakini mimi najua mtu akikufanyia vema, si unarudisha mkono. Unasikia vile amjibu? Kuna mpango wa kando hapa. Hakuna? Asante. Na rudi huko mashinani pia tuzidi kuchapa kazi. Dhari wakati tunanyunyizia mimea yetu dawa, especially mboga, na by the way kila kitu aina ya chakula. Unapata tunapiga dawa yako, unapiga tofauti yenye unatumia kwako, alafu zenye unapeleka sokoni unapiga dawa ambayo unajua haifai. Kama hautakula, watoto wako town wanagojea. Kama hawatakula, hata ukienda sasa mkitoka hapa mko njaa, mtaingia kwa hoteli mkule. Kwa hivyo zile mboga utakuwa ukiharibu mashinani zinakugoja ufanye nini? Na ujue hautakuwa tofauti wewe na muuaji. Wacha tuache kufanya vitu ambazo zitatudhuru baadaye. Kwa hivyo wakulima wetu tafadhali tunawapenda, na wakati unafanya ukulima, fanya ukulima ambayo unamfurahisha Mwenyezi Mungu, hata akiwa juu anakubariki. Hii mambo ya kupiga round up ngano, sijui ndio isiharibike, ujue hiyo pia. Wewe na yule mwenye anatoka usiku na bunduki, mnafanya nini? Mnafanana. Tunawapenda sana. Before Moi akufe alisema siasa mbaya, maisha mbaya. Na mimi namalizia kusema hata kukufa unakufa vibaya. Tudumishe amani na tufanye siasa ambazo ni nzuri, na pia kusupport Madam Governor ili aweze kufanya kazi kwa njia ambayo inafaa. Mungu azidi kuwabariki, na mimi ningependa tumpigie shangwe na vigelegele, pia makofi mazuri mpaka asikie kweli mnafurahia. 1, 2, 3, funga, fungua. Thank you very much. I love you.
Gavana wetu, all protocols observed. Wakulima, hamjambo. Naitwa Lea Wamboi Ng'ang'a, mwakilishi wa wodi ya Kabatini, na ninashukuru ninaona chairman wa Menyerera mahali hapa na komiti yake. Hiyo sacco ni ya miaka mingi sana, na nafikiria inafaa itoke Kiamaina iende Kabatini. Nataka kuchukua nafasi hii, hata mimi niko na himizo moja tu, si himizo mbili.
Ya kwamba huwa mtoto anazaliwa, akizaliwa tunampeleka shule ya chekechea, akitoka hapo tunampeleka shule ya primary, si ni hivyo? Si siku hizi tuko na PP, sijui PP1, sijui grade 1. Sasa saa hii tuambianeni ukweli kabisa. Ukiangalia gavana wetu hapa alikuja akapata project since 2013 ambazo hazikuwa zimemalizwa. Na naongea hivyo sababu hata kwetu Kabatini ilikuwa hivyo. Amemaliza zote. Si miaka 3 imeisha akimaliza? Angeacha hizo project zikiwa hivyo. Sasa saa hii ndio anaanza project, the mega project. Sasa kabisa kabisa uchaguzi ni next year mwezi wa 8. Tena mumung'oe. Hayo ni maendeleo kweli? Ni maendeleo jameni? Acheni for the first time in Nakuru County. At least governor wetu aende tamu ngapi? Na the moment ataenda tamu 2, hili eneo letu la Nakuru litakuwa. Na huwa ninasema ya kwamba Nakuru ni Kenya ndogo. Kwa hivyo tudumishe amani hapa Nakuru, tushikiriane, tuombeane na tuseme kwa uhakika kama tunataka kwenda mbali katika Nakuru, tuache siasa duni. Sisi wenyewe kama Nakuru, si tunakaa hapa kwa, yani all the tribes are here in Nakuru and we coexist. Kwa hivyo sasa tukianza kuambiana wewe ni wa mlima, wewe sijui ni wa wapi, kweli kabisa tutaenda wapi? Situkuze eneo letu la Nakuru na twende hii safari tukiwa pamoja. Siasa zinaanza na zimeanza, hakika tuweze kudumisha amani, tushikilie governor, na mimi twakinya kore gwitũ Kabati Mr. Kihenjo nishikiliwe vizuri. God bless you.
Asanti. Kwa ufupi anamaanisha.
Njĩtagwo Margaret Wairimu wa Kũng'ũ kuma Sudafa Cooperative kũrĩa Subukia. Niĩ ndĩ secretary wa cooperative ĩyo, na nĩ tũthiĩte wega mũno tondũ nĩ tũkoretwo na support nene mũno kuma gwĩ county through our MCA, o toguo chairman aria. Na mbeca ici ciraheanwo nĩ igũtũteithia mũno tondũ nĩ tũkũhota kũ mobilize members, o toguo mwaigua kwĩna challenge nĩ ũndũ wa brokers arĩa marĩhaga arĩmi on weekly basis, angĩ even on daily basis. Koguo rĩu twahota kũma mobilize nĩ tũkũhota kũgĩa na members aingĩ, na toguo mwaigua noguo twerwo na nĩguo kũrĩ atĩ umoja ni nguvu, nĩ tũkũhota gũkũra na mũrĩmi ahote gũikia kĩndũ mũhuko.
Thengia ũrĩmi wa iria nĩ mũkoragwo na ũrĩmi ũngĩ?
Tũtirĩ tũrahota kwanjia ũrĩmi ũngĩ tondũ we are hardly a year old, no nĩ tũrenda, nĩ tũrĩ na mũbango wa atĩ o toguo kwagwetwo twambĩrĩrie na fertilizer ĩyo subsidized, tũkoera arĩmi, na ona ũhoro wa AI onaguo no tũngĩenda cooperative itũ ũrĩa ĩgũthiĩ ĩkũrĩte tũkahota gũteithia arĩmi ũguo nĩgetha mahote kũgucĩrĩrĩka into the cooperative. The other thing, no twende kũpendekeza through our county atĩ mũrĩmi wa iria kana mũciĩ ũrĩa wĩna ng'ombe ũreka dairy farming magerie gwakĩra o mũciĩ biogas nĩgetha tũgĩe na environmental conservation na tũgĩe na savings, arĩmi matige kũthũkia mĩtitũ, matige kũhũthĩra mbeca makĩgũra gas ici cia LPG nĩ tondũ twĩna that resource. So it would be my recommendation kana proposal arĩmi ma encourage tũcarerio NGO kana andũ arĩa donor ũngĩakĩra arĩmi biogas plants in our domestic homes. Thank you. Thank you so much.